Tunampatia Mungu nafasi ya kusonga mbele pamoja na sisi. Wakati tunapochukua hatua ya imani, tunampa Mungu nafasi ya kuingilia kati. Hapo ndipo Mungu anaingilianga kati na kutenda jambo ambalo linaweza washa masikio ya wanadamu. Pigia Yesu makofi. Inawezekana umedharauliwa, umetukanwa kwa hali ambayo uko nayo. Now it is time to take a step of faith. Bwana asifiwe sana. Unajua kama kuna kitu kigumu katika maisha haya ni kipengele ya tatu ambayo inakuja. Inasumbua watu. Kwa sababu kwanza unawazanga kama binadamu itakuwaje? Unajua ukiwaza kama binadamu unawazanga kama mtu wa kawaida. Unaona sasa nikichukua tu ya imani itakuwaje? Labda nitaaibika. Unaona? Labda watu wataniona mimi ni watu wataniona mimi ni kichaa. Wacha wakuone wewe ni kichaa ikiwa tayari umechukua hatua ya nini? Ya imani. Maana ndio muone Mungu lazima kuchukua hatua ya imani. Wenye hukumu wangekaa pale, wangefilia pale. Wana wa Israeli wangekaa pale na kulialia tu pasipo kusonga mbele, wanaambiwa wasonge mbele. Bwana asifiwe sana. Wangefilia pale na shida zao. Amen. Haleluya. Yule mama mwenye kudaiwa deni, maana bwanake amemwachia deni, angekaa pale baada ya kuambiwa nenda ukakusanye vyombo, kisha njoo kwako, fungua milango, jifungie na wanao. Angekaa pale pale, hata yeye watoto wake wangepelekwa utumwani. Bwana asifiwe sana. Lakini alipochukua hatua ya imani, ilifanya maisha ibadilike. Bwana asifiwe sana. Ilifanya maisha ibadilike, ilifanya hali ibadilike. Nasema ilifanya hali ibadilike. Haleluya! Tunapochukua hatua ya imani, maisha yetu itabadilika, hali zetu itabadilika, Mungu ataonekana, Mungu atajidhihirisha katika maisha yetu. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako.